Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwanza. Karibuni sana hapa ndio nyumbani kwangu. Nimewaita tuje tuzungumze kidogo kwa matukio ambayo yamekuwa yanaendelea hapa jimboni kwetu, lakini sio jimboni tu, hata nchi nzima na dunia nzima. Nimewaita nyumbani kwa sababu nilikuwa na msiba, nilifiwa na mdogo wangu, na leo tulikuwa tunamalizia taratibu za kinyumbani ili niweze kurudi bungeni. Wakati huo nahangaika na hili tatizo la nyumbani, ilinyesha mvua nyingi siku ya Jumaa ngapi? Ilikuwa Jumatano ile. Ilinyesha mvua nyingi sana usiku, na ikasababisha madhara makubwa, mafuriko kila mahali kwenye jimbo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kutoa pole sana kwa wananchi wangu wa jimbo la Arumeru Mashariki. Najua wengi wamepata matatizo. Kuna ambao hawana makazi sasa hivi, lakini pia kuna ambao walipoteza maisha tu. Walifukiwa mtu mmoja kule Mulala na mwingine akapotea na maji. Lakini pia kuna mtoto ambaye alichukuliwa na maji sehemu za Maroroni. Kwa hiyo ile tatizo ni kubwa mno, kubwa sana. Mafuriko yanasumbua. Sasa hivi nimeletewa message kutoka Kikuletwa Buguni. Watu hawana nyumba, nyumba zimeingia maji, nyumba zimebomoka, Makiba, Majengo, ni matatizo tupu Buguni, Shabaraiburka. Lakini nashukuru Mungu kule Shabaraiburka, Buguni, Kikuletwa, Majengo, Makiba bado hatujapata taarifa za vifo. Sana sana zaidi ni mali zimeharibika, mazao mashambani yameharibika, nyumba zimebomoka, lakini watu wako salama. Nirudie tena kuchukua nafasi hii kumpa pole sana mkuu wa wilaya, najua anahangaika. Tulizungumza wakati amekwenda kwenye tukio, nikamwambia sina namna kwa sababu nimefiwa. Kwa hiyo nikaishia tu kumpa pole, anisaidie kutoa pole kwa wananchi wangu pia. Sasa niseme kwa hali ilivyo ni wananchi wawe makini, wachukue tahadhari, wasikae maeneo ambayo ni hatarishi, ambayo inapotokea mvua kubwa udongo unakatika unaofuata majumbani, au inatokea mvua kubwa maji yanakuwa mengi yanayofuata majumbani. Najua wananchi wanahangaika kutafuta makazi, lakini wakati wanatengeneza makazi yao waweke hiyo tahadhari, wasiende kwenye mikondo ya maji. Maji ni kitu kibaya, maji huwa hayasahau njia yake. Yanaweza kukaa miaka 50 unashtukia yanatokea tena. Mafuriko ya mwaka huu nimedodosa, nimeuliza, hayajawahi kupata kuonekana kwa miaka zaidi ya 50. Watu wanaokumbuka ilikuwa ni mwaka 63 mara ya mwisho ndio alionekana mvua kubwa namna hii ambayo ilikuwa na madhara makubwa, iliyosababisha maji yakavuka daraja kule Akeri, yakaonyesha, yakafungua mto ukaonekana kwa umbali mrefu kama mwaka huu. Kwa hiyo hiyo ni takriban miaka 57 mafuriko kama haya yaliwahi kuonekana jimboni hapa. Lakini juu ya yote, ndugu zangu, mnajua kwamba nchi yetu na dunia nzima tuko kwenye taharuki ya janga la COVID-19. Tunataabika. Hali si nzuri, dunia imesimama. Pamoja na madhara ambayo yanasumbua kiafya, watu wanakufa, lakini uchumi wa dunia uko at a standstill. Rai yangu kwa ndugu zangu wa Arumeru Mashariki, wachukue tahadhari zote za kujikinga na gonjwa hili baya. Waendelee kunawa kwa kutumia maji ya sabuni yanayotiririka wanayo mara kwa mara, watumie sanitizer mara kwa mara, wavae barakoa kama nilivyovaa mimi. Barakoa inasaidia kitu kimoja, wakati mwingine usoni unaweza kusikia kama uso unawasha, ukachukua mikono yako ukapeleka mdomoni au kwenye pua au kwenye macho. Sasa unahatarisha maisha yako kwa kufanya hivyo. Lakini ukiwa umevaa barakoa, mkono utaishia kwenye kitambaa au karatasi ambayo umevaa. Kwa hiyo muhimu sana Kunawa kwa sabuni, maji yanayotiririka na kutumia sanitizers na kuvaa barakoa. Lakini pia mikusanyiko ambayo sio lazima iepukike, hata kama ni kwenye misiba. Kanisa limeshatoa msimamo, kuzika ni watu 50, si zaidi. Serikali imetoa misimamo, kuzika watu 5, si zaidi. Basi rai yangu kwa Watanzania na wananchi wa Arumeru Mashariki wavumilie hilo, sio kwa ajili wanawekewa restrictions tu, bali ni kwa ajili ya usalama wao. Ili kusaidia kupambana na janga hili kwenye jimbo langu, wakati wa Pasaka niligawa vifaa vya kusaidia kwenye vita hii ya kujikinga na maambukizi ya janga la corona. Tulimaliza siku ile, lakini wakati wa msiba nimejaribu kuchungulia chungulia. Jana nilikuwa natoka kuzika Moshi, nikakuta masoko pale kwa Sadala watu wanasuguana mabega, hawana habari kabisa na hawajavaa barakoa. Kufika hapa Tengeru kwenye soko ambalo liko jirani na mimi, nikakuta hali ndio mbaya kabisa. Watu wanafurahi, hawana habari, hawajui kama kuna corona. Sasa nikaona nijiongeze kidogo, nitafanya utaratibu. Nimeagiza mapipa 5 kama pilot project ambayo yana koki 3, yatawekwa hapa kwenye soko la Tengeru. Moja litawekwa kwenye entrance pale wanapopaki mabodaboda, jingine litawekwa entrance inayopitia kanisani, jingine litawekwa kwenye entrance ya kuingia sokoni kwa kuelekea Tengeru mjini, na jingine kule ndani sokoni kabisa, na la mwisho litawekwa kwenye lile eneo ambalo lilikuwa limetengwa kama stendi ndogo. Pita pagumu sana, na sio nchi tu, ni kuanzia nchi kama taifa, lakini hata wananchi wanapita pagumu. Mvua zinanyesha, corona inatupiga. Kule bungeni tulikuwa tunapiga kelele, kila mmoja mbunge anaomba, jamani, barabara kule kwangu miundombinu imeharibiwa na mafuriko, tunahitaji hivi. Na serikali ilikuwa imeshasema kabisa kwamba kwa kweli imejitayarisha kwa ajili ya dharura ya kurekebisha miundombinu. Sasa wakati serikali inahangaika kurekebisha miundombinu, imekuja tena hii balaa ya corona. Ni jambo gumu. Sijui tutasema nini sasa. Sijui tutahangaikaje na serikali itusaidie kwa wananchi wetu kujengea barabara. Tulikuwa tumewaza sasa tunaomba barabara za lami. Tulikuwa tunaomba tutengenezewe barabara ambazo ni nzuri zaidi zinapitika mwaka mzima. Basi haijalishi, tutaendelea kupasiu na kuamini kwamba hali itabadilika. Namshukuru na kumpongeza sana rais wetu, ameonyesha ujasiri mkubwa sana, amesimama na Mungu na amedeclare kwamba hatafanya lockdown. Amekataa kufanya karantini kwa Watanzania, akijua fika kwamba Watanzania wengi wetu ni watu wa kipato cha chini, ni watu wa from hand to mouth. Na bila lazima asubuhi atoke, jioni arudi na chakula watoto wale. Na maana akifanya lockdown atataabisha Watanzania zaidi. Kwa hiyo tunampongeza kwa ujasiri huo, lakini tunamwombea kwa Mungu na sala zetu zisikike. Mwisho, tumeingia kwenye mfungo wa Ramadhani. Watanzania wenzetu ambao ni Waislamu kote nchini, natakie mfungo mwema. Na niwaombe pia kwamba wakati wa Ramadhani, wakati wa kufunga, Mungu huwa anasikiza sala kwa uzito zaidi. Hata kwa upande wetu wa Kristo, Bwana Yesu alifunga kwa siku 40 ila muombe Mungu wake, na ni kwamba tuna imani kwamba ukiomba wakati unafunga, sala zako Mungu anazipokea tofauti. Basi tunaomba pia sasa Waislamu kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani waendelee kuiombea nchi kwa nguvu sana, ili hatimaye Mungu atuepushe na hili janga la corona. Tunaendelea na maombi. Mkuu wa nchi alishatangaza, akatangaza siku 3 za maombi yalishafanyika, lakini bado kwenye household, nyumba na nyumba tunaendelea kuomba. Bado watumishi wanafunga wanaomba. Tunaamini misimamo ya rais wetu, Mungu ataibariki na atatuepusha na hii balaa. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers.
Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.